Siasa ya taifa yetu ya Kenya imekuwa na siasa yenye imejawa utapeli tena ya kubwa tena zaidi. Ndugu yangu Mkenya mzalendo, tunaona ya kwamba fadhila na mambo ya kutudanganya Mkenya, kuiba Mkenya kwa ajili ya mtetezi ya Mkenya. Wanasiasa wa Kenya wamekuwa kama fisi ambao wamevaa ngozi ya kondoo, kila wakati wanajifanya wao ni kondoo zaidi, lakini kumbe ni fisi wakubwa. Raila Odinga amekuwa kwa siasa muda mrefu na William Ruto, lakini tabia zao zinafanana ndugu yangu, wanajifanya ni kondoo, kumbe ni fisi wakubwa. Vijana wa Gen Z walifanya maandamano ya amani, maandamano ya kukataa ukabila, uongo na fadhila na kukataa mirengo ya chama, lakini fisi wameona ya kwamba wanazidi kupoteza kwenye chama zao. Sasa fisi wamekutana kutudanganya tena mara nyingine, lakini mara hii tutakataa, tuambie fisi ya kwamba tumechoka, ya kwamba mnajifanya nyinyi kondoo, kumbe nyinyi fisi wakubwa. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Kama ni mara yako kwanza, nakuomba nipe support ya kusubscribe, like video, comment kwenye comment section, turn on notification bell ili ninapoweka video mpya nikufahamishe mengi. Tazama hii video.
Moments after the signing of the Independent Electoral and Boundaries Commission Bill 2024 into law, President William Ruto and former Prime Minister Raila Odinga proceeded to announce some measures aimed at calming the country's political turbulence, underlined by the nationwide protests staged by the youth.
We will move ahead with the multi-sectoral forum, and we have agreed that a membership of 150 representatives of various stakeholders, 50 of whom shall be young people of Kenya. The other 100 will be representatives of all the other sectors.
A dialogue is the way forward out of the crisis that we are having today in our country. We agree that we give people an opportunity to be heard.
The head of state urging the youth to turn up for the talks.
We look forward to beginning the forum on Monday next week. The various stakeholders will be required to submit their representatives by Friday this week.
Huyu ni Mheshimiwa Raila Odinga hakikaa jana chini na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Kenya William Ruto, wakiweka bayana ya kwamba walikuwa wameweka sahihi kuhusu mambo ya kutengeneza tume ya uchaguzi ya mwaka 2023 iliyotengenezwa na bipartisan. Ndugu yangu, Raila Odinga mara mingi amekuwa mtetezi ya Mkenya, lakini mara hii nitamkataa Raila Odinga kama Mkenya. Nitakataa Raila Odinga kwa sababu nilimpigia kura mwaka 2022, lakini nitamkataa Raila Amolo Odinga kwa sababu fadhila na fedheha ambayo Raila Odinga ameleta kwetu kama Wakenya. Ndugu yangu, Raila Odinga alitupeleka maandamano mwaka 2022 kupinga serikali ya Ruto ya kwamba Ruto ni mwizi. Ruto mkono yake imejawa damu. Yeye na Ruto hawawezi salamia na Ruto, lakini Raila Odinga sasa anatubeba ujinga na ufala kama wa vijana. Ufala hizi ni hivi. Vijana tuna kazi kwa ajili ya siasa ya Raila Odinga. Hiyo ndio kweli ya mambo. Hakuna kijana yenye ameajiriwa katika kwenye chama cha ODM yenye ako na miaka 27, 25 hadi 30, hakuna. Wote waliopewa nafasi ni wazee. Na kama vijana ni kijana mmoja, Eddy Oketch, kijana wa seneta wa Migori County, kijana ambaye sisi wenyewe tulipigania nafasi yake ili kapata yu seneta. Kumbuka kijana huyu alitengeneza nafasi yake bila kulazimishwa na ODM. Ililazimisha ODM awatafute wampee tiketi wa chama ili wasipoteze kiti ya wa seneta kule Migori. Tutoke hapo. Mheshimiwa William Ruto. Ruto amekuwa na hulka, tabia, fedhea ya uongo ya kujifanya yeye ni mtakatifu, kumbe ni fisi mkubwa.
Lakini tunakataa. Hakuna vijana walituma Raila Odinga ya kwamba tunataka kuzungumza na William Ruto. Hakuna vijana walituma William Ruto tunataka kutengeneza kamati ya watu 150 kukaa chini ya kuongea dialogue. Raila Odinga amekuwa na hulka ya kudialogue ya kuiba wa Kenya. Baada ya kuchotewa yake anaingia mitini. Ndugu yangu, nilipigia Raila Amolo Odinga kura mwaka 2027 na 2013. Nataka niwaambie Mheshimiwa Raila Odinga, mahali umetufikisha Mheshimiwa Odinga, enda upumzike, hatutaki tena mambo yako na William Ruto. Shida ya Mkenya ni Ruto. Shida ya Mkenya ni ukosefu ya ajira. Shida ya Mkenya ni kudanganywa muda mrefu. Ukiona ya kwamba chama chako inapoteza maarufu ya kwamba unaenda kubaki partyless, tafadhali, hatuko tayari kufanya siasa ya mirengo, siasa ya ukabila tena. Siasa ya ukabila mumetumia muda mrefu kutajirika, lakini mara hii tunawakataa siasa ya ukabila. Ndugu yangu, hakuna Gen Z aliyetuma Raila Odinga kwa William Ruto. Raila Odinga wameshindwa kuleta suluhisho ya tatizo ya vijana. Lakini sisi vijana tulioamua kufanya maandamano ya amani tumeona kwa kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto alitupilia mbali bajeti ya serikali lake ya mwaka 2024 2025. Raila Odinga alipoenda maandamano mwaka 2022 2025 kuhusu mambo ya gharama ya bajeti ya serikali ya William Ruto, Raila Odinga alishindwa, badala kutupilia ama kulazimisha William Ruto atupilie bajeti ya serikali lake mbali. Lakini Raila Odinga aliitwa kwenye bipartisan hakakubali kutuma Kalonzo, Opiyo Wandayi na wengineo kwa ajili ya maslahi ya kupora pesa ya Mkenya. Kumbuka bipartisan, kila kikao Kalonzo Musyoka, James Opiyo Wandayi na wengineo watu 8 walikuwa wanalipwa kila kikao shilingi 50,000 taslim pesa ya Kenya, cash money. Baada ya mwezi tatu, piga hesabu walitumia pesa ngapi? Watu 10. Lakini hatujaona faida. Gharama ya maisha imekuwa juu. Mkenya baada hana kazi, Mkenya baada akienda hospitali hakuna afya kwa sababu hakuna dawa. Wadaktari wamegoma mwezi tatu, serikali ya William Ruto. Hayo yote haikuzungumziwa kwa bipartisan. Ndugu yangu, Rais William Ruto anasema kwamba wanatengeneza kamati ama kikao ya watu 150, vijana wanapewa nafasi vijana 50 ya kufanya nini? Nani aliyetuma Ruto na nani alimwambia kwamba tunataka kikao? Hatuna nafasi wala sekunde wala muda wa kuharibu kwenda kukaa katika kwenye kikao ya ujinga ya kupora taifa letu. Tunataka kuuliza Mheshimiwa Rais kwa heshima ya hali ya juu, tangu akuwe rais mwaka miwili, bajeti yake ya 2023 2024, pesa hizo wamejenga naye barabara gani iliyotengewa miundo msingi ya kujenga barabara? Pesa iliyotengewa ya kuchimba bwawa, mibwawa ngapi wamechimba? Hakuna, hakuna hata barabara. Pesa iliyotengewa ya kuajiri madaktari na walimu, walimu wangapi wameajiriwa? Hakuna walimu ambao wameajiriwa. Shule moja imeajiri mwalimu mmoja ya junior secondary. Sisi sio wajenga tena. Tunataka kuambia Mheshimiwa Odinga na Mheshimiwa Rais William Ruto na wandani wao ya kwamba enough is enough. Tumechoka kuporwa, tumechoka kudanganywa kwa ajili ya ufadhila ya kukula Mkenya. Jambo langu ya mwisho, nataka kuambia vijana tusikubali kuwekwa mfuko tena na Mheshimiwa Raila Odinga na William Ruto, kwa sababu wameona ya kwamba wanaenda nyumbani mwaka 2027. Sasa wamekuja pamoja kutu blackmail ya kwamba wanatutetea kwamba ya dialogue. Hatutaki dialogue. Yale ambayo tumeibua ya kwamba William Ruto lazima azingatie katiba, lazima aheshimu katiba letu. Pili, lazima aheshimu ya kwamba vijana walipoteza maisha yao kuhusu mambo ya kufanya maandamano ya amani. Mheshimiwa Rais, tunataka kusikia kwamba umevunja baraza ya mawaziri wako wapelekwe nyumbani. Mtu kama mfisadi ambaye ametuhusia mawe kama mbolea, Mithika Linturi, mtu ambaye ameshindwa kuleta mageuzi katika kwenye mambo ya elimu, Machogu, lazima tubadilishe hao viongozi katika kwenye ofisi, tuondoe wafisadi, Tulete wale ambao wanafanya kazi, ambao wanafanyia taifa letu. No more blackmail. Tumekataa ufadhila ya kutudanganya muda mrefu. Enough is enough. Kenya Kwanza. Enough is enough. Azimio. Enough is enough. ODM. Enough is enough. UDA. Tumekataa uongo na ujinga ya ukiritimba ya kutudanganya. Naambia Wakenya wenzangu, vijana, tukataa ukabila jinsi tulikataa ukabila. Tulifanya maandamano ambayo ilifanya William Ruto akatupilia mbali bajeti. Sasa hivi wamekuja tena kutudanganya ili watuibe. Vijana tusikubali. Gen Z, Millennium tusikubali kudanganywa tena na hawa vigogo. Tukiingia tena mambo ya kuongea, nataka niwaambia kwamba watalipa hao watu 50 pesa ambao watataka, lakini baada ya kuwalipa itakuwa ni mwisho ya safari ya vijana, itakuwa ni mwisho ya safari ya ukombozi. Raila Odinga mahali imefika, tafadhali Mheshimiwa Rais Raila Odinga, tunakuheshimu, lakini tutakuomba utabidi usafiri polepole hadi nyumbani. Tumechoka na siasa ya blackmail, siasa ya kudanganya Wakenya. Badala ya maendeleo ni nyinyi ndio mnatajirika. Raila Odinga amepeleka mwanawe East Africa EALA, Winnie Odinga. Kwa nini hakuchukua kijana ambaye amepigania taifa letu ili apewe nafasi aende kule EALA? Kwa nini mwanawe? Kalonzo Musyoka pia amechukua mwanawe Kennedy Musyoka kupelekwa EALA. Kwa nini hakuchukua Mkamba yoyote ambaye amepigania ili apelekwe huko? Mbona ni wanao? Blackmail. Hao vigogo hatupendi. Ni unyanyapaa na kuona kwamba sisi ni wajinga. Sisi tumejanjaruka, tunataka kusikizwa sauti yetu kama wapiga kura. Mumetudanganya muda mrefu, enough is enough. Gen Z tusimame dhabiti. Millennium tusimame dhabiti. Raila Odinga na William Ruto, enough is enough kudanganya Wakenya kwa ajili ya kututapeli. Enough is enough. Vijana tusimame kidete, tukataa uongo na blackmail ya ODM na UDA na Kenya Kwanza. Tusimame imara, mbele pamoja kwa vijana. Asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki.